E bwana, mambo vipi? Karibu tena, naitwa Isan Green, ni shabiki namba moja wa mshikaji wangu huyo hapa anaitwa Kitasa. Sasa sijui Kitasa alipataje hilo neno sijui, lakini ni mwanangu wa kweli sana. Sasa leo nimekuja kufanya naye mahojiano kidogo, nataka kujua kwamba kuna series ambayo walikuwa wanaitoa ina episode 3. Tunataka kujua kwa nini wamekwama, changamoto, mafanikio na malengo makuu. E bwana, karibu sana. Mambo vipi bwana Kitasa?
Salama tu, tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa bwana. Ehe, vipi habari ya shooting yenu imefikia wapi?
Shooting yetu si tunaendelea kama kawaida, tunamshukuru Mungu tulimaliza episode ya kwanza, lakini tulivyomaliza episode ya kwanza tunaelekea tutafute episode ya pili na episode ya tatu. Na malengo yetu ilikuwa ni kwamba tukifika episode ya tatu ndo tuachie kazi yetu. Changamoto ni kwamba tumeshindwa kuachia kwa sababu tunachelewa kutokana na location. Location tunayoitaka huwa ni ngumu kuipata. Tuna force tuwe na nyumba nzuri, tuwe na mazingira angalau hata ukikaa inaonekana kwamba ni dunia ya kisasa, kwa sababu episode 1 tumefanya kama ni ya zamani au karne ya 16 huko ya mababu zetu namna walivyokuwa wanaishi. Lakini episode 2 ikatokea vurugu huko, ikatokea tunakuja kwenye dunia ambayo ndio dunia yenu sasa. Kwa na dunia yenu tunajua mambo yamebadilika, kuna teknolojia. Kwa hiyo tunataka tuonyeshe ule teknolojia japo tunajaribu hatuna vyanzo. Kwa hiyo ndio maana tumechelewa. Lakini la sivyo namna tunavyoendelea kupambana tutaiachia soon.
Sasa mnatupa moyo mashabiki zenu, mnatupa moyo?
Moyo tunawapa kwa sababu tumemodify tofauti na kazi zingine, kwa sababu kama ukiangalia kwa wenzetu namna teknolojia ilivyotumika, namna watu wanavyoruka, namna watu wanavyocheza kwa hisia, kwa mudi kabisa wakiwa na furaha, ni swala tu la kufurahisha sana. Na tukiwa na director wetu ameimodify movie kabisa, inafanana na kama za wenzetu. Hata ukishangaa unaweza ukakuta tumewazidi, kwa sababu mtu, imagine mtu anapaa kama angani kama Wahindi, mtu anapaa kama Wachina, yani hata Wachina hatujawafikia. Ndio hivyo. Lakini kwa Bongo hapa nahisi movie yetu kwa editing iliyotumika ya director wetu tutafanya vizuri sana.
Umetumia Kiingereza kidogo, kumodify ndo nini? Hebu tuambie.
Kumodify ni kurekebisha, yani kurekebisha sehemu ambapo tulipokosea mara ya kwanza na saizi tunafanya upya ili kiwe king'ang'aa, kiwe kizuri vile.
Aise, bomba sana, mmetisha sana bana. Hebu tuambie malengo hasa ya kazi yenu ni nini bwana?
Malengo ya movie yetu kwanza ni kufundisha, hicho ndo kitu cha msingi sana. Tunafundisha namna marafiki wanavyoishi na kuwaonyesha kwamba hata kama unapitia kipindi gani katika shida na raha, usije ukamsaliti ndugu yako au rafiki yako au mwenzako. Lakini pia kuna sehemu tumefanya kuburudisha jamii, lakini tumefanya usaliti, lakini kuna sehemu tumefanya mapenzi, namna mtu anampenda mtu kwa hisia. Yaani yote hayo utayakuta katika movie yetu. Alafu visa vyake vimeenda kwa mtiririko, hatujaweka flashback wala feedback. Yaani moja kwa moja ilikuwa ni straight line, tumetoka mwanzo mwisho, unaelewa wewe. Hata mtazamaji ukiangalia episode ya pili utaelewa, lakini itakugharimu uje uangalie episode 1 namna ilivyokuwa, namna kitabu kilivyopatikana hadi ikapatikana jina la Magic Book, kwamba ni kitabu cha maajabu, kitabu ambacho kinaweza kikasaidia jamii, kitabu ambacho kinaweza kikamfanya mtu ajione yeye ni yeye. Ila ukiwa mtu mwema unaweza ukawasaidia watu wengi kupitia hicho kitabu. Lakini hicho kitabu ndo kinakupa maarifa na uwezo wa kufanya kazi ya kuongoza wananchi wako. Hivyo tu yani.
Bwana poa sana bwana Kitasa.